Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Yo, habari gani bwana? Karibu sana kwenye entertainment ya Ayo TV. Mimi naitwa Vido Vidox na leo na share na wewe story hii hapa ambayo inamhusu Nandy pamoja na Billnass wanandoa hawa bwana. Utakumbuka ya kwamba stories zilikuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kuwa Nandy tayari amejifungua, licha ya kwamba yeye mwenyewe alikuja mtandaoni akaandika ya kwamba mambo kama bado hivi watu watulie. Huku chini chini watu wakisema tayari. Sasa ikani watu wana story zao, Nandy naye akaa na ya kwake ambayo aliileta. Sasa leo hii imethibitika ya kwamba tayari Nandy ni amejifungua, na tena jinsia si walikataa kutuambia, bali baba wa mtoto kaweka wazi ya kwamba ni mtoto wa kike. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Billnass ameposti na kuandika kwamba asante Mungu kwa zawadi na baraka kila iitwayo leo. Kwangu mimi 2022 ni mwaka wa kipekee sana. Nina kila sababu ya kumshukuru na kutoa sadaka. Mungu wetu ni mwema sana. Pili, kipekee niseme asante kwa mke wangu kipenzi Nandy kwa kuniletea mrembo na rafiki. Haikuwa kazi ya rahisi, umenionyesha wewe ni shujaa kiasi gani. Kuanzia mtoto akiwa tumboni mpaka muda unajifungua, umepigana sana. Nimejionea namna gani mtu anaweza kuriski kupoteza uhai wake wakati wa kujifungua. Hii imenifanya nizidi kukupenda, kukuheshimu na kukupa nafasi ya pekee katika maisha yangu. Hayo yote hayatoshi, lakini kila siku nakuombea kwa Mungu akulinde mke wangu, na nitakupa furaha na kufanya maisha yako yawe ya amani, kwani unastahili mengi mazuri. Sina zawadi kubwa itakayoweza lingana na upendo wangu kwako zaidi ya kuzidisha upendo kila iitwayo leo. Nikuhakikishie uko mikono salama. Tatu, kwa mwanangu kipenzi, najua ipo siku utakuja kuisoma hii. Niseme tu nakupenda sana sana, na umekuja na baraka nyingi ambazo siwezi hata kuzielezea. Mwenyezi Mungu akutunze kwa mapenzi yake na ukawe mtu mwema katika ulimwengu wa kawaida na wa kiroho. Na pia nikupongeze, umekuwa balozi, akimention hiyo kampuni ambayo imekuwa ikiwafanyia ubalozi Nandy pamoja na mtoto wake. Sasa kwa kuzingatia ambacho alikiandika hapa Billnass hapa nyuma, akasema kwenye pili pale akimshukuru mwanamke wake akasema, pili kipekee niseme asante mke wangu kipenzi kwa kuniletea mrembo na rafiki. Tayari tushafahamu ya kwamba huyu atakuwa ni mtoto wa kike kwa jinsi ambavyo aliandika. Utakumbuka Nandy wakati anahojiwa mara kwanza alisema hayuko tayari kutaja jinsia wala jina la mtoto, hivyo vitabaki private, lakini naona kwa furaha ambayo baba imemzidi ameamua kutupa vidokezo fulani vya kuhisi ya kwamba huenda atakuwa ni mtoto wa kike, kwa sababu angekuwa wa kiume asingeweza kuandika mrembo. Hii hapa ni Ayo TV Entertainment, ni kushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Itazame video ambayo Billnass ameishare wakati yeye akiwa na mke wake hospitalini baada ya kujifungua.